Mimi Victoria Charles Mwanziva naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Victoria Charles Mwanziva naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mkuu wa wilaya proper, unaenda YouTube unamsikiliza huyu anazungumza nini, ili akija hapo wilayani kwako anazungumza kitu. Unatakiwa kwa sababu una faida kwamba huyu sasa anazungumza. Usichukie kumsikiliza, nenda YouTube. Ili kichama leo wamezungumza mkutano wao, sikiliza mambo yote wanayozungumza. Mtu akizungumza leo bei ya maharage inafanana na ya nyama, waambie watu wa Ludewa walime sana maharage kwa sababu watauza kwa faida. Kwa sababu hawezi kuja Ludewa akaambia nataka bei ya maharage shilingi 500. Waambie jamani, limeni maharage. Mtamsikia wanasema kwamba sasa hivi bei ya nyama mtatajika kwa maharage eka moja mtapata milioni 10. Akija Ludewa hana ajenda. Akija Ludewa Wanging'ombe anazungumza, sisi tunasema saa hizi bei ya unga imepanda sana. Waambie Wanging'ombe limeni mahindi, bei ya unga imepanda. Kwa sababu anafanya promotion ya bure. Unamsikiliza kwa sababu hakuna hoja. Tulikuwa tunatukanwa sisi serikali, mnachangishwa madarasa, mnachangishwa dawati, mnachangishwa hivi. Leo vyote vipo. Kwa hiyo sisi hapa tutukane kwa sababu ya bodaboda wamezuiliwa kwenda, bajaji wamezuiliwa kwenda Kibena. Hiyo nayo ni ajenda. Kisa unabeba dharura, unamwambia weka vifusi barabara kwenda Kibena. Anaweka vifusi, anashindilia barabara ipo. Hakuna tena ajenda. Huna haja ya mtu kwenda kupokelewa Makambako na mabodaboda na bajaji. Kelele hapa, mnazuiliwa kwenda Kibena kwa sababu bajaji za Kibena zinazoongozwa serikali na mapolisi. Kwa nini bila ajenda? Sisi tukishinda bajaji mtakuwa ingia stendi kule na wananchi hamtozi. Hiyo ndio ajenda. Si wenyewe wananchi nendeni kupanda bajaji mtaingia kule stendi. Hamna ajenda. Hakuna ajenda. This is just a political science. Unaanza kushupaa, sisi huku tumejenga madarasa, yule mjibu mambo yake ya msingi, hana ajenda.